Amepatikana Bazu.
Anipe tu moja tu.
Ye, wabebe.
Wabebe tena sana.
Wabebe tena sana.
Wamaje kaka?
Bwana, nina mengi sana ya kwamba bosi wangu Willis Raburu. Na upo hewani ndani ya Radio 47 Base 47.
Hapa ndipo.
Wakenya zaidi ya milioni 50 wanakusikiliza sasa hivi.
Naam.
Wanataka kusikia Bazu ana stori zipi bwana za kuzungumza siku ya leo. Na nafurahia sana manake ni mara ya kwanza kabisa napiga nao interview fulani, lakini japo ni kwa simu, lakini inakuwa inapendeza tu.
Nimeshukuru sana.
Sasa brother, mimi nimeona sehemu fulani kwamba unafaa upewe milioni 5. Mimi nilikuwa naomba zile milioni 5 kama inawezekana tugawane Bazu.
Tusukumie tu moja moja tu. Tusukumie tu moja.
Tusukumie tu moja moja, mimi na Ian tupo wawili tu studioni sasa hii.
Moja tu tutagawana tu.
Muko tu mumetulia tu.
Tupo tu wawili Bazu.
Tupo tu bado tunangoja bado. Manake pia bado wenzetu wako na siku 45 wafanye wakitaka, yani wafanye appeal. Kisha baada ya hapo ndo tutajua sasa kama mambo itakuwa safi.
Au sio?
So kuanzia leo ni 44 days.
Sasa Bazu, off late sana tumekuwa tukiona issue sana za washikaji kutumia maneno ambayo yako watermarked sana. Kwa mfano tu juzi TZ kuna mshikaji fulani ambaye aliweza kuishtaki kampuni ya Vodafone pale, ikadaiwa kwamba anafaa kulipwa shilingi bilioni 4. Na tumewacheki tu watu wengi sana wamekuwa wakipigwa mafaini kama zile. Kitambo kidogo pia tukachekicheki kampuni ya Safaricom pia ishaijipata kwenye hali kama hiyo. Sasa leo pia katika pitapita zangu nimeingia kwenye mitandao nikapatana pale na picha moja kwamba Willis Raburu ameshtaki kampuni ya Airtel pale kwa kutumia neno ambalo liko watermarked ambalo linamilikiwa na Willis Raburu ambalo ni Bazu nikilinukuu.
Yes.
Ilikuwaje mpaka mkafikia kwenye ile extent wao wakaamua kulitumia bila kukuuliza, bila kushauriana? Ilikuwaje, like wewe ulipatanaje nalo yani?
Na mimi nilipatana naye tu kwenye mtandao na kwenye runinga na kwenye billboard na hizo different places. So basi nikaona kama mimi mwenyewe nilikuwa nishafanya trademark na nikaona kama walikuwa wame, what do you say, they have infringed on the trademark, so I just went to court na nika follow the due process tu ya kotini tu vile inafaa. Yes.
Haikutokea kwamba pengine mlitafutana wakauliza, bwana vipi mzee baba unataka kutumia ili neno japo kwamba liko trademark hapa lakini tunaweza litumia pengine kwa namna fulani fulani?
Maybe walikuwa wamejua, lakini mimi mwenyewe hawakuwa wamenitafuta, but maybe walikuwa wanajua. So hatuwezi jua, lakini sasa tunaenda na the ruling of the court, vile court imeamua.
Maybe did you try to reach them tu kuwauliza bwana kama vipi kuna kitu fulani na kicheki kwenye mitandao, ilikuwaje, mliamuaje?
Normal procedure inakuanga hivyo. Kama uko na anybody generally, the normal procedure is normally if you have somebody who umepata naye shida kidogo, you unaandika barua, lawyer wako anaandika barua, si wewe mwenyewe unaandika, uambie hey, hii kitu inafaa kuwa yetu, ni yetu, actually ni yetu, so tunaomba uachane nayo kwanza. Hiyo ndio ile wanaitanga cease and desist. Kwanza nawaambia wachaneni nayo, ama sasa msipofanya hivyo, sijui tunafanya hii in good faith, maybe hamkujua, maybe something happened, you know. Yeah, then after that now when that doesn't happen, then you're allowed now to take the next step, which is kwa sasa kwenda kotini.
So mimi ninavyokuelewa ni kwamba ulipeana notisi kwamba bwana mnatumia ili kitu pengine kwa kujua ama kutojua, kwa hivyo tunaomba kwamba dondosha, lakini haikudondoshwa.
Naam.
Safi. Alafu mbona milioni 5 Willis Raburu? Kwani iliwanufaisha vipi kwa matumizi tu ya Bazu kwamba bwana vipi Bazu ndo neno ambalo limetumika. Ilinufaisha vipi kampuni mpaka kiasi kwamba bwana unafaa kulipwa milioni 5?
Sasa unajua sasa vingine ni wewe mwenyewe unaona ukisema kwamba mimi leo nitumie neno Manucho. Niseme sasa Manucho ni sasa wewe mwenyewe kama Manucho unakaa chini unasema sasa kama ningetumia biashara na hii jina Manucho maybe ningeapproachiwa inge ni cost ngapi? But unajua sasa bado ukishafanya hivyo na the court is the one that actually finally determines. So you have to put all your facts mbele ya kotini, then kotini inaweza ku award kitu umeitisha ama ipunguze ama tunasemanga we leave it to the discretion and wisdom of the court. Yes.
Naomba bwana utumie pia jina langu Manucho kwenye mitandao pengine.
Yeah, but ni muhimu pia kuambia watu kwamba so bado the court imefanya ile kitu inaitwa stay. So wako na 45 days stay of execution. So wako na 45 days within which wanaweza appeal because ni right yao.
Hatari sana.
Na lazima pia wapewe an opportunity to exercise their rights to the full extent, ndio ikuwe fair to everybody.
Haraka tu tena Bazu, kwamba kuna zile makauli fulani ama maneno fulani ambazo ziko trademarked. Ni kitu kipi ambacho washikaji wanafaa maybe kuangazia, yani wasijipate kwenye hali kama ile, like mtu anataka kutumia, anafanyaje ndio atumie?
So especially kama pengine ni unajua kuna ile maybe haukuwa unajua, ndio, but especially if it's something that maybe sasa kama sisi tunajua Riggy G. Maybe sasa unajua huyu Riggy G, watu wanajua Willis ndio Bazu. So kwanza what you do, kama unashuku kwanza unaenda pale kwenye inaitwa KIPI, which is the Kenya Industrial Property Institute. Unaenda pale hivyo unafanya search. Yes, unafanya search to find out kama trademark iko registered. First of all, kama inaweza kuwa registered, because kuna zingine you can't register. Like for example, I can't register, let me say a word like what now? Yani hizi ma common words that I use kama the, ati niseme the sasa ni yangu. Yeah, a common English word. So you have to check whether if there is a record of that trademark, kama anything can be confused na hiyo trademark. So unafanya hiyo preliminary search, unaenda pale hivyo unajaza form. And then it's very mandatory, manake sasa ukifanya search lazima una find out kama is this thing naweza register or whether is it a waste of time and money. After hiyo sasa, if kama wewe unajua wewe ndo mwenye hiyo trademark, unaenda sasa, unaenda kuregister, una apply to the register, utaenda pale kwenye KIPI kuna form TM una company, alafu it's accompanied by 7 representation of that mark. Alafu sasa unajaza form nyingine pia. Ukienda pale kwenye KIPI website yao unaweza pata tu hizi information because it's unapata hizi information.
Utasaidika. Wow. Safi.
So there is basic fees yenye unafaa kuenda hapo, ziko pale kwa kipi.go.ke. Just go there, find out what the cost is. Alafu unaendelea tu pale hivyo una register na una make sure upewe sasa kitu inaitwa registration certificate pale mwisho kama kila kitu. And then the good thing, the reason why sasa you have to go ahead and register kitu ni even mimi leo nikitaka kusema, nilikuwa nataka kutumia neno tuseme gani sasa, lolote tu pale hivyo, Manucho, tutumie Naingia pale naangalia Manucho, because normally as you go to register, you normally give an allowance, I think it's 30 days or so, where the hiyo KIPI itakwambia kwamba hii kitu nataka kuregister, by the way kuna mtu mwingine alikuwa asha register.
Manucho kwa mfano, no?
So huwezi. So first thing unaweza advise watu, monitor. Ukipata kuna infringement, tuma hiyo cease and desist letter. Ukipata imekuwa noma, sasa enda the legal way as a creative. Alafu make sure unaangalia pia what laws are there, maybe laws imechange. Make sure pia una document kila kitu. Ukiona kwamba huyu mtu ana infringe rights zangu, unaanza kuzidocument tu pole pole tu.
One time. Kwa hivyo nakuelewa sana kwamba kuna mchakato, kuna process fulani ambayo inafuata.
Hivyo sasa.
Na unajua sababu kubwa sana ambayo imefanya nikupigie simu Bazu ni kwamba kuna hasa vijana, mimi kama rais wa vijana kwa mfano.
Naam.
Kuna vijana wengi tu ambao maybe tunaweza chukulia neno fulani kimchezo, Riggy G, tunajoke pale nalo kwenye mtandao. At the end of the day unapata kwamba pengine limetumika likakuingizia kiasi fulani cha pesa fulani.
Yes.
Na inadaiwa kwamba hapo ndo tatizo kubwa sana kwamba any word ambalo liko trademark haifai kulitumia kukuingizia pesa. That is it?
Yes. Hata kama siku, well, yes, there's that element ya kuingizia pesa, which would be the bigger problem. But also you're just supposed to generally respect jina la mtu. Sasa unaona kama hata hao wengine, kama tuseme kama The Rock, for example, siko sure kama ime trademark hiyo jina, but yeye mwenyewe ako na other brands. Kama juzi nimeona ame launch makoloni yake, ma body spray nini. So tuseme kwa mfano unajua hii neno inakuwa associated na huyu brand ama huyu msanii ama huyu ama and this is for music, kila kitu, hizo vitu hufai tu kuitumia tu ati kwa sababu ni sawa tunaitumia.
Lipo ni star fulani.
But the problem is always, but especially kama una make some money out of it, hapo ndo sasa itakuwa noma, because the reason why I'm trademarking it is because I'm running it, it's my business, it's my name, it's associated to me, hizo vitu kama hizo.
Safi.
So ni hayo tu, but tunashukuru. Tunangoja bado, tuna respect bado the court, tunangoja imalizane na processes zake zote.
Safi Bazu.
Kisha baada ya hiyo Tuendelee mbele.
Bwana, mimi nashukuru sana kupiga nami story ndani ya Radio 47 103.0 FM.
Yes.
Bwana, hili ni bonge la radio, the only audio visual radio station ndani ya 254.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo. Sasa Bazu, tukimalizia. Bwana, zile milioni 5 zikija, kwa heshima zako.
Kwa heshima zangu tu.
Wakenya milioni 50 wanakusikiliza na mimi na DJ Ian tupo tu wawili, tuachie tu milioni 2 Bazu, moja moja tu, usiwe hivyo.
Zikija tutaangalia mambo yako sasa, tuone kama utaangukiwa na list, manake pale lazima watoto, familia, kila mtu. Sasa ukiangukia pale kwa list na
Kwa sababu mimi kama rais wa vijana bwana, nimekuzingatia kwenye katiba yangu na pia nimetenga kiasi fulani cha fedha bwana.
Lakini kwa kizungu wanasema don't count your chickens until they've hatched.
Sasa
So tutangoja court process sisi.
Safi sana bro.
Wacha tungoje court process.
Mimi nashukuru sana Willis kupiga nami story.
Haya, asante sana.
Safi.